Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kukutana kwa zote matukio kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo bado na maoni ya watu. Timu Hamisa hapa wameamua kumvaa kweli kweli Juma Lokole. Wanamwambia kwamba Juma Lokole pale ambapo namtukanaga Hamisa Mobetto au kumsema vibaya, huwa anajisikia vibaya sana, kwa sababu kama wewe tu mwanamke amejaribu kugusia kidogo tu na kukuita kwamba wewe unaendaga Dubai kudanga kwa wanaume, mara unavaga pedi, umejisikia vibaya. Ndivyo hivyo mwanadada Hamisa Mobetto huwa anajisikia vibaya pale ambapo unakuwa unamzungumzia kwa mabaya. Kwa hiyo kama wewe umeumia, basi hata Hamisa pia huwa anaumia. Sio Hamisa tu, wanawake wote ambao wanakuwa wanazungumzia vibaya Juma Lokole huwa wanajisikia vibaya. Juma, wewe umechukia huyu dada kuonekana anakuchamba. Baada ya kukome tu dada akisema kwamba akome kabisa, anakuambia koma Juma Lokole, wewe ni jinamizi mtu. Kwani huyu dada akakukosea nini? Dume zima kumfuatilia mtoto wa watu, ujishtuki wewe kenge, au unavaa pedi wewe kenge, tujue. Sikupendi sana wewe. Mbona hatufuatilii ukienda kwa bwana zako Dubai? Kwani hatujui? Sasa nina wewe, sikuachi mbwa wewe, tutaenda sawa. Lakini Juma akamwambia kwamba wewe, akamwambia nyoo, mdangaji wa kibiji wewe, mbwa mwitu moja, umekomaa mpaka mishipa ya uzazi imekauka, fyoko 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 fyoko. Akafyonza. Sasa ngoja nikuonyeshe tunaishi vipi mjini. Wewe unajua Hamisa, unamjua Hamisa? Kibaya kipi nimesema hapo? Komwe kama kisado cha kolie. Lakini Juma akaenda kusema kwamba wewe changudoa mkosa nuru, hebu kaa mbali na mimi. Naona kabisa unataka kiki kupitia mimi. Sasa nitakupa chakula cha roho mshenzi wewe. Nimekuacha mwenyewe kwenye comments, umeona haijatosha umekuja hadi DM kunipigia kelele. Kama unipendi umenifollow ya kazi gani? Sasa nakuchamba na sikulimi block ili twende sawa. Watu kama nyie ndio wanawapenda, kenge maji wewe. Wasema umekomaa kama unakula sumu. Mwanamke una sura mbaya kama uti wa mgongo wa baba mamba. Mtoto wa kike umekosa nuru kabisa. Miguu imekomaa kama mcheza vanga kutoka Bagamoyo. Unikome mbwa wewe. Unajifanya una mapenzi na Hamisa, unamjua? Kenge maji wewe, unamjua Hamisa, unajifanya una mapenzi naye. Huyu hapa hajasema kwamba kwa sababu komiti yake ilikuwa inamtetea Hamisa, mimi nasimama na huyu dada. Na halafu pia nyie mnamsema dada ni mbaya, hana ubaya wowote. Juma, wewe kama umejisikia vibaya kuambiwa hivyo, basi ndivyo Hamisa anajisikiaga vibaya. Lakini huyu mdada ni mzuri, tena ni mzuri tu, kana mwili mzuri. Tatizo la wabongo wengi mnadhani uzuri wa mwanamke mpaka wanajichubua. Wasi kwamba wewe naye umezidi, umwache mdada wa watu apumue, humpendi lakini kutwa kumposti tena kwa ubaya. Yule ni mwanamke, ni binadamu, ana moyo kama unavyosikia vibaya wewe kuchambwa na huyo dada. Ndivyo Hamisa huwa anajisikia vibaya pia, mwache na maisha yake. Kwani alikuomba msaada siku moja, hata siku moja? Sio vizuri kukaa na kumzungumzia Hamisa kwa mabaya tu. Wasio kwamba jamani, lakini Juma Lokole hajasema kwa ubaya wote wala hajamtukana Hamisa, lakini nashangaa watu mmepaniki, mnakuja na maneno juu, mnamshambulia Juma Lokole wakati Juma hajaongea kibaya chochote. Mwacheni Juma Lokole, mnamuonea. Wanasema kwamba kwani umeona akamsema vibaya? Jamani, mbona nyie ndo mnakuza maneno? Juma Lokole hajamuongelea vibaya Hamisa Mobetto, au mimi ndo nimesoma vibaya caption yake? Wasema ujulie wapi mie wakinuka mkojo. Okay? Wasema kwamba ukimwangalia kwa mbali udada kweli ana sura kama mashabiki wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mashabiki wa Hamisa Mobetto wanakuwa na sura ya namna hii. Wasema kwamba oho, zombie sikutaji hum. Wasema kwamba mbona kama mtu au njaa zangu zinamsumbua. Wasema kwamba ila Juma ndo useme Bagamoyo kweli. He, Bagamoyo hakuna wacheza vanga bana. Wasema kwamba Juma Lokole na Hamisa Mobetto, hii vita yenu sijui itaishaga lini. Baby, mbona unabisha na uchafu huo wenye komwe kama tunda la ubuyu? Kaka umempa airtime huyu dada. Mbona mastaa wajibu watu, yani anachokitaka atangaze kama yeye alijulikana na Juma Lokole. Mimi nakujua kaka, uchelewi hapa, alafu haya mambo yanakaa wangu wakiyaona sio vizuri. Wasa kwamba kwa niaba ya sisi wacheza vanga wa Bagamoyo wote, tafadhali Juma tuombe msamaha, maana umetuvua nguo aisee, tumekosea nini kwanza Juma Lokole?
Hapo mimi sijapenda, wacheza vanga wote tuandamane kwa Juma. Wasema kumwe kama kisado cha kolie ila Juma. Wasema kwamba la Juma kwa kweli umwache Hamisa. Wasema kwamba kuna dek watu hadi mafekelo wanayajua, wamiliki wako kazini. Anatafuta bwana au mwambie ale ashibe angalau sura iwe na nuru, cause njaa ndio inamfanya aonekane mbaya. Wasi kwamba mbona ni mzuri tu jamani huyu dada. Ngoja kwanza kisado cha kulia kikoje, mimi nataka nikijue afu ndo tuje tuongee vizuri. Wasika mbona kama ana typhoid huyu dada au nyewe mnamuonaje? Kisado cha kulia umekiona? Yaani wewe kutukana wenzio unaona ni fashion, wakati wewe kila siku kuongea watu kwa kutukana watu ndio jadi yako. Juma wangu mbona hujaongea kwa ubaya jamani, watu wana makasiriko, utimu huu utatua jamani. Wasema yani ulivyomtagi si nikamfungua nimuone vizuri, nichoona kikweli kimenifanya nisijute kwenda kwake. Wasema kwamba sasa mbona umemtagi mtu mbad. Wasema kwamba mbona kama kuna kamchezo mnatuchezea hapa ili tumfollow I say. Upo vizuri Juma Lokole, mimi nasemaje? Nashangaa na shanga lake kama mganga wa kienyeji. Watoto wa mjini si hatuvai mirangi hiyo wala makubwa hivyo. Aache ushamba wake wa kijinga. Tushatoka kwenye hizo level, sisi tuko kwenye level zingine kabisa, hatuvai mishanga ya namna hiyo. Wasema wewe Juma, wewe una shida. Juma Lokole wewe una shida kabisa. Mtoto wa watu unamchama kiasi hiko jamani. Jamani mimi sijapenda hata kidogo. Sijapenda kabisa. Ila Juma waga ni mchokozi. Muda mwingi umekuwa ukiwachokoza watu. Na sasa leo umekutana na kitu ambacho ni cha Arusha kimekunyosha kweli kweli, ukome. Hata kama utamchamba lakini bado tu wewe hautomfikia kwa vichambo vyake. Unaendaga Dubai kufanya nini kwanza? Tunataka tuanzie hapo tuweze kujua tunakusaidiaje wewe Nguchiro. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani kwa mtakapo chini panel, lakini kama unataka ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi na kuomba usahau kusubscribe kujikia kabisa na flavor zote sisi tunapita nazo kila wakati kwenye baadaye. Endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. See you once you see me. Ciao.